Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, tumefika muda mwingine kwa kula maneno kutoka kwako uliyoandaa jioni kama na hii. Mtumishi wako anataka kusimama kwa niaba yako. Kabla ya simama, Mungu, tunaomba wewe usimame, ili utakapomsikia tukusikie wewe. Haya maneno hayaongewi tena kwa marehemu aliyetuacha, bali kwa sisi marehemu wa kesho. Ingekuwa vizuri Mungu tuyapokee kiroho na tuyafakari ili tupate kuona mbingu. Nina imani kwamba chakula hiki ni cha uzima. Maneno yako tukiyasikia, Mungu, tupate kuona mbingu. Baraka zako zipo pamoja na mtumishi wako, kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Baba.
Tunatoa pole kwa jamaa, lakini pamoja na hiyo pia tunashukuru Mungu kuwa pamoja na ninyi, sababu kama vile mmesikia, huyu mzee alikuwa mwanamemba wa kanisa letu Methodist, na siku kama hii tungekuwa tuko Elemionga kumzika, ila imefikia kama mauti imemkuta wakati sisi wenyewe tuko safarini hapa, na tunasema ni asante kuwa pamoja na wandugu na jamaa wengine, hata kama tuko mbali, wakati wa kukumbuka kazi ya huyu mzee. Kama vile wamesema, yeye tumekwisha enda, hakuna kitu chochote tunaweza fanya kwa ajili yake, ila kwa sisi ambao tumebaki tunakuwa na moyo wa shukrani na kukumbuka maisha yetu, sababu hiyo ndiyo njia ya sisi wote. Kama vile wamesema, tangu kuamini kwake na kuanza kazi ameambatana na huyu mama wanaita Mariamu, na huyu mama alikuwa na huduma kubwa, huduma ya maombi na hasa pia ya unabii. Na inaonekana kama kwa wale ambao walikuwa wakiongoza.